Anasema mmoja alimwambia mke wake, muandae binti yetu, mvishe nguo, nataka nimpeleke kwa wajomba zake huko shamba wapate wakamuona. Kibinti kizuri kidogo, mashaallah, hakijui baba amepanga plani gani. Mama anaambiwa mtayarishe mtoto huyo nimpeleke kwa wajomba zake, watu wake huko shamba upate kumuona. Mama amemkosha vizuri binti, amemvisha nguo nzuri, amemvisha mapambo yake. Baba amemchukua binti yule, ameondoka naye. Alipofika katikati ya njia, akaona pembeni kuna kisima, zamani kimekuwa hakitumiki tena, watu wanatupa kila aina takataka mle ndani. Akambeba mtoto wake wa kike akamtumbukiza katika kisima kile, alafu akarudi nyumbani akiwa peke yake. Mke wake anajua mtoto amekwenda kuonyeshwa jamaa zake huko mashambani. Kumbe baba kila siku anaumia, inakuwaje mimi nimezaa mtoto wa kike hapa, hana faida yoyote. Wanasema faida yake ni moja tu, kulia sana mtu akifa pale nyumbani, na faida yake nyingine kila mara kusema nipe pesa, nataka kwenda kununua hiki, nipe pesa, kumepungua hiki, nipe pesa, chumvi leo hakuna. Eti hiyo ndo walikuwa wakiona ni faida ya mwanamke. Bado walikuwa hawajajua thamani ya mwanamke. Mama anamuona mumewe anakuja bila ya mtoto, na mtoto anauma, hasa kwa mzazi wa kike. Ni thamara, ni matunda, qit'atun min lahmik, damun min damik, damu yako. Mara nyingine unaona mtoto wala sio wako, hukumzaa wewe, lakini unapomuona katika mazingira ambayo hayapendezi unaumia wewe, unawafikiria na mtoto wako. Mzazi yoyote, sio mama wala sio baba, anaumia kuona watoto wako katika mazingira fulani fulani. Ile roho ya Uislamu na ile roho ya ubinadamu, hata awe sio Muislamu tu, anaumia katika nafsi yake. Juzi kuna bwana mmoja Kenya, Mombasa, alinisimulia kisa cha kusikitisha. Anasema Somalia, kwa hili baa la njaa lilivyotokea, anasema mama aliondoka katika kijiji chao anakimbia njaa akiwa amebeba watoto wake watatu. Wawili wanaweza kutembea wenyewe angalau kidogo kidogo, mmoja mdogo amembeba. Wanaona hapa tutakufa, tunaona bora tukimbie tukatafute maisha huko mbele, huenda tukapata msaada wowote. Lakini kufika katikati, mtoto mmoja akashindwa kutembea, akamwambia mama, mimi siwezi tena kutembea. Akaanguka, nguvu hana tena za kumbeba. Mama hawezi kumchukua mtoto wa pili na huko amebeba mwingine. Nini alifanya? Alimwacha mtoto wake pale pale aliposhindwa kutembea, na yeye akaendelea na safari. Mliona wapi mama anamwacha mtoto anaendelea kwenda? Wapi katika dunia? Wapi mtu anamwacha mtoto wake, hajafa bado, hana tu nguvu, lakini potelea mbali, anamwacha pale pale, anaendelea na safari. Shida. Na hizi shida tunazileta wenyewe kwa mikono yetu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah anasema ufisadi, uharibifu umeenea bara, pwani, kila mahali kwa sababu ya mambo wenyewe watu walioyatenda. Mungu anatupa neema, lakini sisi hatutaki neema, tunabadilisha. Ametuambia Allah, tukifanya machafu, tukifanya hii, itakuja nakama, itakuja dhambi, itakuja mambo mabaya, na sisi tunafanya. Baadaye likija lile ambalo tumelitayarisha wenyewe, tunapata shida. Na watu watakaopata shida zaidi ni akina mama na watoto wadogo ambao Mungu amewafadhilisha akawafanya wao ni bora kuliko kiumbe chochote katika wanadamu. Mama yule akaendelea kwenda na safari yake. Kufika njiani tena kama kilomita 3 nyingine, mtoto yule wa pili aliokuwa anatembea naye pia akashindwa kutembea.
Mama afanye nini? Akamwacha na yeye wa pili njiani, akabakia yeye nafsi yake na mtoto mdogo aliyembeba, wale wengine amewaacha huko njiani, hajui wamesibiwa na kitu gani. Mpaka mbele kidogo huko ndio ameona gari hizi za United Nation, amewaambia huko nyuma nimewatupa watoto wangu, nimewaacha, nendeni muwatizame, kama wamekufa muwazike, kama wako hai mujitahidi kunisaidia, siwezi tena. Na kama tunaona kwenye television, tunaona njaa ilikuwa Somalia, tunaona balaa zile zinatuumiza sisi kama wazazi, zinatuuma sisi kama Waislamu, kwa sababu ni nchi yetu ya Kiislamu, tunaumia kama binadamu wa kawaida. Sasa sikwambii mtoto wako uliyemzaa eti unamchukua unaenda kumuua bila ya kosa lolote. Kosa lake ni kwa sababu tu eti amezaliwa akiwa mtoto wa kike. Angalia ujinga ulikuwaje. Mama anauliza, aina bintuna, yuko wapi binti yetu? Yule bwana hakujibu kitu. Mama akaanza kutoa machozi, akajua tayari mtoto ameshauawa, tayari ameshauawa, kwa sababu hawa watu hawataki watoto wa kike. Kisa kama hicho, anasema mmoja alimchukua mtoto wake, bado ndo kitoto kidogo kidogo kile. Naona watoto wakiwa wadogo ni kama malaika, wakismile unafurahi, unataka kucheke nao, unataka waulize, unaona mtu mzima anacheza na watoto. Basi alimchukua mtoto yule akamweka pembeni, akaanza kuchimba shimo. Kachimba shimo, yule mtoto maskini hajui kwa nini baba anachimba shimo, mdogo. Sasa wakati anachimba shimo, mchanga ule ukawa yule baba unamrukia kwenye uso wake, kwenye ndevu zake. Yule mtoto anakuja anaondoa mchanga katika ndevu za babake, anaona baba anachafuka. Kumbe baba anachafuka kwa sababu ya shimo ambalo anataka kumzika mtoto yule akiwa hai. Mtoto anacheka, anamfutafuta mchanga baba, baba anachimba shimo. Baada ya kumaliza anamchukua, anamtumbikiza, anafukia. Naona nimeondokana na balaa hizi za kuwa na watoto wa kike. Na leo pia bado tuko katika Uislamu, kuna baadhi ya watu wana fikra kama hizo, eti mimi kupata watoto wa kike ni laana. Kwa nini Mungu analeta tu hawa, hawana maana yoyote, bora niletee wale wanaume simba, alafu baadaye hao simba wanakuja kukutafuna mwenyewe ukiwa hai. Lakini Mwenyezi Mungu ana maana aliposema yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha. Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka watoto wa kike na ampa anayemtaka watoto wa kiume, au anamchanganyia wote wa kike na wa kiume pamoja. Mungu atakachokupa chochote, sema alhamdulillah. Kwa sababu wewe unalia, ninapata watoto wa kike peke yake, sina wa kiume. Kuna mwingine hata huyo wa kike hajapata, anahangaika mpaka anamshirikisha Mungu kwa waganga, hajapata mtoto. Sasa mtizame alokuwa chini yako, usimtizame alokuwa juu yako. Uislamu ukaweka zawadi kubwa, ukamnyanyua mwanamke daraja. Mtume alipokuja akateremshiwa aya zinazozungumzia habari ya uovu wa watu wanaowaua wanawake. Wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat, ataulizwa mtoto aliyezikwa akiwa hai mwanamke huyu ameuawa kwa makosa gani, na walioua hao wao Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla waandae majibu ya kwenda kumjibu. Subhanallah. Baada ya hapo Uislamu katika kila upande ukatayarisha daraja kwa mwanamke. Fa akramaha bintan, ukamkirimu akiwa ni binti, umemkirimu akiwa ni binti, ukatoa zawadi mwenye kuwa na binti wawili mpaka watatu, akawalea. Sunna inasema hadithi ya Mtume, fa ahsana tarbiyatahunna, akafanya vizuri katika kuwalea kwao, kaja pa mume wa sheria. Basi huyo mtu amefanya kitu kikubwa sana na atapata zawadi kubwa. Na lau pia watakufa watoto hao, Mwenyezi Mungu atamwambia kwa kusubiri kwako, Sisi tunakujengea nyumba peponi. Yani zawadi kemkem ukaandaliwa wewe kwa sababu ya mazingira ya kuwalea vizuri watoto wa kike. Kisha ukaja ukakirimiwa wewe mwanamke baada ya hapo kama mke. Ilikuwa hapewi haki yake kama mke. Baba anasema tu leo wewe utake usitake, amekuja fulani, yeye ndo atakayekuwa mume wako. Mara nyingine baba anakuwa amepewa kipande cha mkate tu kwa sababu ya njaa, anamuuza mtoto wake, nenda, huyu ndo mume wako. Ukimuona unaogopa wewe, sura yake alivyo, hujampenda, unaona kama ni shetani, lakini baba yako anakwambia utake usitake, huyu ndo mume wako, na we huna kauli. Unakwenda kuishi na mtu usiyempenda, unakwenda kuishi na mtu ambaye huna hamu naye. Ufanye nini usifanye nini, utakwenda kukaa naye. Uislamu ulipokuja ukasema la, na yeye anatakiwa kuulizwa, binti wa Kiislamu, je, mama amekuja mchumba na mchumba mwenyewe ni fulani, na sisi wazee wako tunavyomuona ni mtu mzuri, lakini tunataka kusikiliza na wewe kauli yako, rai yako, unasemaje? Umempenda hujampenda? Ah, baba, mimi mliyemridhia nyie ndo nimemridhia na mimi. Unaozeshwa hali ya kwamba umeridhika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuvunja ndoa aliposema binti, ya Rasulullah, wazazi wangu wananilazimisha nikaolewe na mtu ambaye mimi mwenyewe sitaki. Ambaye humtaki? Anambia ndiyo sitaki ya Rasulullah. Akamwambia basi huna haja ya kupelekwa mahali usikotaka, kwa sababu wewe ndo mwenye kwenda kuishi naye yule. Nyinyi wazazi hamuna haki ya kumlazimisha huyu. Mtume akamwambia asilazimishwe. Baadaye yule binti akamwambia ya Rasulullah, basi nimekubali wazazi wangu wanayetaka, lakini nilitaka kuwaonyesha kwamba watu na sisi tuna haki tushirikishwe katika haya mambo, kwa sababu ndoa ni kitu muhimu katika maisha. Sio mnafanya tu wazee bila kuwashirikisha watoto wenu, kwa sababu nyie sio mtakao kwenda kukaa na yule mume, atakwenda kukaa naye yeye. Kwa hiyo na yeye chukueni opinion yake na rai yake na muambie achague. Kama alhasil, haya mambo lazima yachungwe kwa sababu ya umuhimu wa thamani ya mwanamke. Tena tizama, mwanamke huyu alikuwa anaweza kurithiwa yeye ilikuwa ni kago. Anapokufa mumewe pale pale nyumbani hana ruhusa ya kuondoka, anarithiwa na shemegi yake. Na vile vile akifa yule anarithiwa na mwingine, haendi mahala kwengine kokote. Na pia anapokufa mumewe, hata mumewe akiwa milionea kiasi gani, alikuwa hana sehemu ya mirathi, haruhusiwi kurithi mwanamke huyo. Yeye akiwa na mali atarithiwa, na hata yeye mwenyewe anarithiwa kwa kuchukuliwa, lakini yeye hana haki katika mirathi. Lakini Qur'ani ilipokuja ikamwekea sehemu, ikasema lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Na angalia ufundi wa lugha ambayo Mwenyezi Mungu ameitumia hapa, lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Huyu mwanamme huyu atapata sehemu ambayo mwanamke alikuwa anapata mara mbili yake, kuonyesha kwamba Qur'ani na dini ilikuwa tayari imeshamwekea mwanamke sehemu hata kabla ya mwanamme, kuonyesha haki yake ilikuwepo, walikuwa wanamdhulumu tu. Hakusema arithi kama sehemu anayorithi mwanamme, anasema la, mwanamme atarithi kama vile wanavyostahiki kurithi wanawake wawili, mafungu mawili kwa mwanamme, fungu moja kwa mwanamke. Kisha akaendelea kusema katika Suratu Nisa, ambayo hii ni sura imepewa jina la wanawake kwa sababu ndani yake kuna taalim kemkem za wanawake. Allah anasemaje? Wake zenu, walakum nisfu ma tarakat azwajukum, nyinyi munayo nusu ya mali watakayoacha wake zenu.
In lam yakun lahunna walad, kama hawana watoto. Ikiwa watakuwa na watoto, fa in kana lahunna walad, ikiwa watakuwa na watoto, falakum rubu mimma tarakna, basi mtapata robo ya mali zao katika kurithi. Lakum nisf in lam yakun lahunna walad wa lakum rubu in kana lahunna walad. Kama wanawake watakuwa hawana watoto mmezaa nao, mtapata nusu ya mali zao katika mirathi. Na maana nusu ya mali ya mwanamke anarithi mumewe iwapo hakuna mtoto, lakini robo ya mali ya mwanamke atarithi mume iwapo yupo mtoto, na vile vile mume naye anarithiwa. Walahunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad fa in kana lakum walad falahunna thumunu mimma taraktum. Na nyinyi wanaume mtakapokufa, wake zenu watarithi robo ya mali zenu ikiwa hakuna mtoto, na ikiwa mtoto yupo au watoto wapo, watarithi thumuni ya mali. Sehemu zimewekwa wazi, lakini haondoki patupu mwanamke katika jamii, katika mirathi, katika mambo ya ndoa, na yeye ana sehemu yake katika mirathi amepewa. Hizi zote ni kuonyesha ukarimu, kuonyesha fadhila na ubora wa mwanamke ambaye alikuwa ananyimwa kila kitu, bali ukamwekea mambo katika ndoa. Ilikuwa mume anakusanya wanawake anaotaka 10, 15, 20, 30 atakaoweza. Lakini Uislamu ulipokuja ukasema la, mwanamke akiwa mwanamume anataka kuoa basi sio zaidi ya wake wanne, na hiyo sio lazima, na hao wake wanne awe anaweza kuwatumikia na kufanyia uadilifu. Lakini ikiwa mtu anajua hawezi kufanya uadilifu, mke mmoja tu anatosha. Tena subhanallah, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kila mahali anapotaja habari ya ndoa, anapotaja habari ya mke na mume, huwa anatanguliza jambo in khiftum, mukichelea, mukiogopea, yani kuweni na wasiwasi juu ya dhulma katika kitu hiki. Allah anasemaje? Fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Kaanza neno in khiftum, mkiogopea kwamba hamtofanya uadilifu kwa mayatima, pia ogopeni kutofanya uadilifu kwa wanawake. Yani yeye wanaume, kuweni na hofu ya kwamba itakuwaje, nitaweza kumfanyia uadilifu mwanamke nitakayemuoa, usije ukamdhulumu haki zake. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Tena nasema mkiogopea kwamba hamwezi kufanya uadilifu, oweni mke mmoja. Dhalika adna alla ta'ulu, hiyo ni karibu zaidi kwamba hamtochupa mipaka ya kuleta dhulma katika ndoa. Haitakiwi kabisa dhulma katika ndoa ya aina yoyote, dhulma ya aina yoyote. Hata maneno yako chunga, usije ukadhulumu katika kusema. Mwenyezi Mungu, makafiri waliposema kwa nini mnyie mnaabudu asiyekuwa Allah, makafiri walisema Allahu amarana biha, Mwenyezi Mungu ndo alotuamrisha. Kisha walisema wajadna abaana, baba zetu wazazi wetu tuliwapata wanayafanya haya na Mungu ametuamrisha. Walisema mambo mawili. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akakomenti akasema, waambie inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu la ya'muru bil fahsha, haamrishi watu kufanya machafu na maovu. Lakini lile moja la kwamba kadhalika wajadna abaana, tumewapata wazee wetu, Mwenyezi Mungu hakulizungumza kwa sababu ni kweli wale waliona wazee wao wanafanya ukafiri, wanafanya maovu na wao wakaiga. Lakini jambo la kusingizia kwamba Mungu ametuamrisha, Mungu alikataa akasema la ya'muru bil fahsha, Mungu haamrishi watu kufanya machafu. Uadilifu mpaka wakati wa kuzungumza Allah ndo anautumia, hasemi nyie ni waongo, wakati anajua kweli hawa waliamka wanaona wazee wao wanayafanya haya. Lakini hili la kusema Mungu ametuamrisha, hili sio hakika. Mungu akalizungumzia lile ambalo sio la kweli, lile ambalo kweli aliliacha kwa sababu wamesema kweli. Basi na wewe paka mazungumzo pale nyumbani yawe ya uadilifu kati yako na mke wako na mume wako na familia yako, Kwa sababu hivi ndivyo dini inavyotuamrisha. Mwanamke huyo pia alikuwa anaweza kuachwa wakati wowote na anaweza kuregewa wakati wowote. Kwa hiyo bosi anakuja tu pale nyumbani anasema anti taliq, nimeshakuacha, nenda kwenu. Anachukua mizigo tena, hachukui kitu, anaambia kila kitu ukiache hapa hapa, ondoka na nguo zako tu ulizovaa. Anaondoka, anakwenda kwao. Kisha yule bwana akihisi nimemmisi sana mama watoto, anaenda, nimekuregea, anarudi nyumbani. Akiona amechoka naye tena taliq, hata inaweza fika mara 100 hali hiyo. Kwa hiyo anacheza na mwanamke yule, anamfanya anavyotaka, na hakuna mtu atathubutu kunyanyua sauti, hata wazazi wake. Qur'ani ikaja ikaeka muda maalum kwamba at-talaqu marratan fa imsakum bima'ruf, talaka ni mbili tu, huyo sio mtu wa kuchezewa. Kama utamwacha zitafika zaidi ya mara tatu, huruhusiwi tena kumregea mpaka akaolewe na mume mwingine. Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Ikawa watu wana heshima na adabu. Mtu akikaa na mke akiwa amempenda amheshimu, kama hajamtaka akimwacha, talaka inahesabiwa hiyo moja, anakaa eda. Kama atamregea ndani ya eda, akija akimwacha tena inahesabiwa hiyo talaka ya pili. Kama atamregea tena ndani ya eda, akija akimwacha, hiyo inahesabiwa talaka ya tatu. Sasa hawezi tena kumregea mpaka mwanamke yule aende akaolewe na mume mwingine tena bila ya mipango. Asije akasema nimemmisi sana mke wangu, lakini talaka zimefika tatu, sasa mpaka aolewe na mume mwingine. Akamfuata sahibi yake akamwambia chukua mahari, anaenda kamuoe, lakini usimfanye kitu mpaka baada ya muda muache, ili apate kuja kurudi kwake. Dini hairuhusu tena, mtu huyu analaaniwa. Laana rasulu almuhallila walmuhallila la laana Allah, na Mwenyezi Mungu anamlaani mtu mwenye kufanya mipango hiyo kwa ajili ya kumhalalishia yule mke wake. Hii yote ni kupewa mwanamke daraja. Alafu wanatokea watu eti wao wanajua zaidi kuliko Mungu, wanasema Uislamu unamnyanyasa mwanamke, Uislamu unamdhulumu mwanamke. Angalia tulipotoka na tulipo sasa. Kama kuna dini imempa heshima mwanamke, basi ni ya Uislamu. Ingelikuwa labda wanasema Uislamu umemdhulumu mwanamme, vipi Uislamu umpe daraja tatu mwanamke, baba apewe daraja moja, wakati yeye ndo anahangaika? Lakini yote hayo sio sahihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyeumba yeye ndo mwenye kujua maslaha ya viumbe wake yako mahala gani. Yeye ndo anajua kipi kizuri kwetu, kipi kibaya kwetu. Kwa hiyo mwanamke akaekewa talaka ni zaidi ya mbili, hamna tena. Zile unazoweza kumregea mkeo ni mbili tu, tatu huwezi tena kumregea tena. Unapewa adabu upate kumheshimu mara nyingine. Uislamu ukamwekea haya mambo yote kwa sababu unamthamini na unamweka katika daraja ya pekee. Watukufu kina mama, hii yote ni kuonyesha dini yetu namna ilivyokuwa nzuri. Sasa malezi yakiwa ni mazuri, taifa lote litakuwa zuri, lakini malezi hayo kwa mwanamke kwanza. Lakini malezi ya mwanamke yakiwa mabaya, hilo taifa litakuwa taifa baya. Almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni silaha iliyokuwa na makali sehemu zote. Kuna kisu kinakuwa kinapata huku na huku, ndio mwanamke. Kikitumiwa kisu hicho katika mambo ya kheri kinapata vizuri sana na kitaleta faida, na kikitumiwa silaha hiyo katika mambo machafu mabaya, ndio unaona dunia yote inadidimia. Kwa hiyo mwanamke leo ni silaha hiyo. Kama atatumika vizuri katika mambo ya kheri, huyo mwanamke atasababisha umma mzima kuwa educated, muthaqafa. Lakini kama atatumiwa katika mambo ya kidunia na starehe zake, watu wote watadidimia. Na leo ndio unaona mwanamke anatumiwa hivyo. Kuna saluni inataka kufunguliwa, wanawake wako pale wazuri wanawekwa. Kuna duka linauzwa hata gari, utaona wanawake wako pale. Kuna supermarket unataka watu wavutie biashara zao, mwanamke atakuwa pale. Kuna hata Gari inafanywa advertisement watu wanunue, mwanamke yuko juu yake pale. Sabuni imetengenezwa inawekwa sura ya pale mwanamke. Hata boksi ya nini, kila kitu mwanamke, mwanamke. So, iwe ni kivutio cha watu, watu wapate kuona sura yake nzuri, iwe ni business na watu waendeleze mambo yao. Lakini tena kivazi alichovishwa, kivazi cha kutisha haya. Sasa wakiona wake zetu kama hivyo wamejistiri vizuri, na hawakuambiwa na waume zao, wameambiwa na muumba wao. Ya ayuha nabi qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin. Ewe mtume mtukufu wa daraja, waambie wake zako, wanaambiwa wake zake mtume, na binti zako, wanaambiwa binti zake mtume, wa nisa'il mu'minin, na wanawake Waislamu, wajimiminie nguo, wavae, wajistiri, sitara, hijab kama mlivyovaa. Hivi ndivyo tunavyohimizwa, kwa sababu Mungu aliyetuumba anajua maslahi yetu yako wapi. Sasa wanasema tizama, wamejifunika funika nini? Ni nani ataona uzuri wao? Yule alikuwa nyumbani inatosha akiona uzuri wako. Hata waone uzuri wako dunia nzima, utapata faida gani? Utalaanika, utaharibiwa, watakuharibu bure, watakuchezea bure. Thamani yako ni kubwa kuliko kuguswa na kila mtu. Thamani yako ni kubwa, ndiyo maana wewe umetoka mbali, cheo baada ya cheo mpaka ulipofika. Kheri kubwa ni katika mavazi hayo ambayo ni mavazi salama na amani. Nakumbusha kile kisa kilichotokea maarufu, anasema yule mwanamke wa kizungu anamuuliza, nyie mnavaa hivi, kweli atakuja mtu kukupendeni? Hamuoni tabu, joto? Na yeye amevaa mini skati yake pale na miguu yake ile, anamuonyesha kila mmoja, anaona kwamba ndio tamadun, ndio kuendelea. Basi mwanamke wa Kiislamu alitoa KitKat ya chocolate iliyokuwa iko wazi wazi, akamgaia zawadi yako hiyo. Yule akaona, wewe vipi wewe, mbona huna ustaarabu? Hiki kitu kimekuwa wazi, sijui nzi nani ametembelea, mjusi, nyoka labda, komba mwiko, mende, unanipa mimi vipi? Siwezi. Hakuchukua, lakini baadaye wakampa mpya iliyokuwa safi, imefunikwa vizuri, ile akachukua. Akasema, kwa nini hujachukua ile ya kwanza? Akatoa sababu za kiafya. Lakini ya pili akatoa sababu vile vile za kiafya kwamba brand new hii ndo naweza kula kwa sababu na hakika imestirika. Akaambia basi ndio maana sisi wanawake wa Kiislamu tunavaa mavazi hayo, tunajistiri kwa sababu za kiafya, na ndio maana wanatupenda kwa sababu hatujaguswa. Ndo mwanzo anafungua mtu anakula. Akaona ni mambo ya ajabu. Kwa hiyo yudnina alaihinna min jalabibihin. Na hii hijabu ina siri kubwa, nywele zinakuwa vizuri, na wanawake wengine hata sio Waislamu wanafunga kitambara katika vichwa vyao kwa sababu ya kumaintain uzuri wa nywele zake. Na mimi nakuhakikishia kwamba wewe tembea kichwa wazi, utaona nywele zitakavyoharibika, zinapigwa na jua na hata hali ya hewa zinakuwa zinaharibika. Lakini nywele zilizokuwa zimefungwa vizuri zinakuwa na afya, zinakuwa nono na zinapendeza. Na ngozi inapokuwa katika sehemu imehifadhiwa, tizama ngozi ambayo imehifadhiwa katika nguo kama hivyo, inakuwa ngozi nyororo na inapendeza kuliko ngozi ambayo iko wazi kila mara, iko inapigwa na jua, inanyauka, kiafya inakuwa iko mbaya mbaya, na inakuwa inapata inakuwa inakonda, inakosa ile stamina na vitamin ambayo inahitajika kuwepo pale. Sasa Mwenyezi Mungu haya mambo anayafanya, lakini kwa wenye akili watajua kwamba hapa kuna maslahi yangu mimi. Mungu abadan hawezi kuweka jambo kwa mtu ambalo litakuwa lina madhara kwake, lina faida kubwa, na hizi ni moja katika faida ambazo ni za kidunia za hijab, na faida za kidini ni nyingi sana. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihim. Ukitembea huko ukiwa katika mavazi kama haya, pia unapata heshima.
Na ndio maana maalasafi shadid, baadhi ya wanawake mahawara, makahaba ambao wameanza kuchafua vazi la Kiislamu, wameona kwamba wanapovaa mini, wanapovaa majinzi yao, sasa hivi wanaonekana wana maradhi, wana magonjwa, watu hawawataki, na kila anayevaa vile anaona huyu ni mwanamke kahaba. Ameanza sasa kuvaa vazi la hijab. Unaona amevaa baibui, amejitanda kama Muislamu mzuri, lakini yuko barabarani anatafuta biashara ya ngono. Watu wanapoona pia huyu ni mwanamke anaonekana ni mzuri, safi, anajikinga, ndo hii shida tu. Huyo ndo watu wanamgombania kwa sababu wameona amevaa vazi hili, kwa sababu hawa ni watu wa heshima, wanalitumia vibaya vazi hili. Hijabu wanaitumia makosa, lakini kwa hakika ni vazi la heshima. Dhalika adna ayurafn fala yuudhain, hawatoudhiwa. Hili litawapelekea wao kuheshimika, hili litawapelekea wao kupata thamani na value. Lakini ukivaa vile ambavyo unavaa, wanavaa wengine, maziwa yametoka, mwili wote umebana, watu wanakutizama hivi, na wengine wanaweza mpaka wakafika hali ya kukukamata na kukubaka na kukufanyia vitu vya kishenzi ambavyo havifai kufanywa. Lakini vazi lako hili, hakuna mtu atakugusa, hakuna mtu atakutamani, hakuna mtu atakuwa na tamaa kwamba wewe unajiuza, hakuna mtu hatakie kuwa na kupunguzia heshima yako. Yote haya ni mapenzi ya Allah kwa mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke huyu anaanza mbali sana katika kutengezwa. Anaanza pale baba na mama walipoamrishwa kula riziki ya halali, kulu min tayyibat, kuleni vizuri, kwa sababu ile riziki ya halali ndio inayotengeza maji ya uzazi, mbegu ya uzazi ambayo baba baadaye ataiachia katika tumbo la mama, na katika tumbo la mama itakwenda kutengezwa mtoto. Baba anapoacha mbegu ya uzazi, na mbegu hizi zinakwenda kutaalaq na jidaru rahim, uterus, ndani ya tumbo, ndani ya uzao, anaanza kutengezwa mtoto kule. Mbegu ile imetokana na riski ya halal ambayo Mwenyezi Mungu amesema kulu min tayyibat. Ikiwa ni riski ya haramu, ina maana tayari wewe unaanza kutengeza watoto wako na riski ya haramu. Na Mwenyezi Mungu anapomkasirikia mja wake humpelekea riski za haramu. Atakapotaka kumkasirikia zaidi humbarikia katika riski ya haramu, akaona inakuja kutoka katika kila upande, lakini riski ya haramu. Akitaka kumlaani zaidi, Mwenyezi Mungu humuondoshea katika uso wake kuona nuru ya Mwenyezi Mungu, yeye akawa anaona viumbe tu, akawa yuko radhi kumridhisha kiumbe, lakini hayuko radhi kumridhisha Muumba. Mungu kumbe huwa anakupeleka mahala pabaya. Kwa hiyo wewe baba, wewe mama, kile riziki ya halali ambayo unapata japo kidogo, ile tosheka nayo, kwa sababu sio unakula tu, bali inatengezwa mada manawia ambayo baba indama yakdhifuha ila rahmi al-um, inakuwa ni nukta ambayo ni ya manawia, ambayo ni ya halali, imetokana na chakula ulichopata cha halali. Ni Mwenyezi Mungu ni tayyib, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Mungu ni mzuri, hapendi isipokuwa kizuri. Mungu ni tayyib, hapendi isipokuwa tayyib. Na ndio maana Imam Ahmad, Imam Abi Hanifa alimwona mtu sokoni anaiba. Alipoiba tu pale pale akatoa sadaka kile alichokiiba. Kaiba apple, kisha akatoa sadaka. Kisha akawaambia watu, tizameni namna mimi ninavyopata thawabu. Dhambi nikiiba naandikiwa dhambi moja, kwa sababu dhambi kwa kosa moja, lakini nikitoa sadaka naandikiwa thawabu 10. Kwa hiyo ina maana nikiiba kosa linakuwa moja, lakini kile nilichoiba natumia sadaka napewa thawabu 10. Nikiiba tena dhambi 2, nikitoa sadaka 20, 3, 30. Kwa hiyo mtu kama anaiba anatoa sadaka, inaonekana thawabu zitakuwa nyingi, lakini dhambi itakuwa kidogo. Watu wakawa wanaanza kuchanganyikiwa. Hao wengine wanatupa taalim kama hizi, watu wanafikiria ni sahihi. Mtu anaamua kwenda kudhulumu, kwenda kuiba, alafu baadaye anatoa sadaka.
Imam Abi Hanifa wakaona watu wanamfuata, wanamuuliza, tupe fatwa juu ya jambo hili. Kweli akasema mtu anaiba afu anatoa sadaka anapata dhambi na huku anapata thawabu? Akasema la, saraktaha fakutibat laka sayyi'a, ukiiba unaandikiwa dhambi moja, watasaddaqta biha falam yaqbalha Allah, na umetoa sadaka Mungu hakubali sadaka yako, kwa sababu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban anfiqu min tayyibati ma razaqnakum, toeni vizuri, na vizuri maana yake vya halali, mlivyovichuma kwa halali. Na hiki ukichuma kwa halali, kwa sababu sio chako, umeiba. Kwa hiyo unaiba, unaandikiwa dhambi. Kutoa sadaka hupati kitu, kwa sababu sio haki yako, sio milki yako, sio kitu kizuri. Kwa hiyo mada manawia iliyotengezwa kutokamana na riski ya halal, anatoka mtoto aliyetokana na kitu cha halal. Mtume aliwahi kumtaja bwana rajulun ash'ath aghbar, mtu mwenye vumbi katika safari yake, yutilu safar, yarfa'u yadayhi au yamuddu yadayhi ila sama, ananyosha mikono yake mbinguni, anamwomba Mungu, ewe Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, nakuomba, nakuomba, nipe, nipe. Mtume anasema wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haram. Huyu mtu anayeomba Mungu chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, mavazi yake aliyovaa hii ni ya haramu. Anna yustajabu lah, vipi Mungu atamuitikia dua yake mtu kama huyo? Harami mtu amele. Kisha mwisho sasa waghudhiya bil haram, na wazazi wake wamemlea lea katika haramu, nguo za haramu, chakula cha haramu, malezi ya haramu. Mtu sio, usishangae ukamwona mwenye amekuwa haramia, kwa sababu ametokamana na haram haram. Sasa tutafute riski za halali, na ndiyo maana wakati wa salafu saleh mama alikuwa anamwambia baba anapotoka, zauji ittaqillaha fina wala taakul harama, muogope Mungu mume wangu, unatoka unaenda kutafuta riski, lakini muogope Mungu usije ukatuletea nyumbani moto. Kwa sababu gani? Cha haramu ni moto. Ittaqillaha fina wala taakul harama, muogope Mungu wala usile haramu. Fa inna nasbiru ala aljui fi dunya, kwa sababu sisi hapa nyumbani tunaweza kusubiri njaa, moto wa njaa tunaweza kusubiria, joto la njaa tunaweza kusubiri. Walakin la naqwa ala sabri nari jahannama yauma alqiyama, lakini hatuwezi kuvumilia moto wa jahannam siku ya Kiyama. Baba akitoka pale amepata mawaidha kutoka kwa mke wake. Leo ni wangapi tunawahusia waume zetu kutafuta riziki ya halali? Na hao wanaume hata wakihusiwa na wake zao wanaambia, kama nikija nacho hapa wewe usile, takula mimi na watoto wangu, maana nakuona umejifanya shekhe sana siku hizi. Hizo darsa zenu mnazokwenda Jumapili Jumapili, basi hao walimu waambieni wakuoweni, mimi nitakupe talaka hapa, uende huko. Yani unapata maneno ya jeuri kwa sababu umeelekeza tu watu katika jambo la halali. Lakini haya yote yanatokamana na kwamba watu tunalelewa katika haramu mpaka tumekuwa haramia. Hatutafuti hata neno zuri tunaloambiwa na wake zetu na watoto wetu na mashekhe na ulama. Kila jambo tunaloambiwa zuri sisi tunalitafsiri vyengine, tunaona kwamba ni mambo yasiyokuwa na maana. Lakini hakuna kheri katika mazungumzo mengi tunayoambizana isipokuwa tunachoamrishana mema au kukatazana mabaya au kusuluhisha kati ya watu waliogombana au kutoa sadaka. Hayo ndo mambo ya kheri ambayo yanatakiwa kuwepo katika majumba. Basi ndugu zangu, baada ya hapo mama awe amembeba mtoto alotafutwa kwa halali, akakaa katika tumbo la mama kwa muda wa miezi 9, bado mama anakula riziki ya halali, kile kiumbe kitakuja kitakuwa mwana halali kwa njia zote. Kikishuka katika ardhi hii kitakuwa kina majid Mwenyezi Mungu na kumaadhim, kwa sababu kipo katika siratun mustaqim, kimetafutwa katika njia zote. Watoto hawaanzi kulelewa wakishazaliwa tu, wanaanza kulelewa kabla. Wanatafutwa sokoni kwa matunda na chakula na ndizi tunazokula na wali tunaokula. Pale tumeanza kuwatafuta watoto mapema wazuri ambao watakuja kubeba kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mama akiwa katika hali ile anabadilika, Na ndio maana Mungu amempa credit ya thamani kubwa. Alhamdulillah, mimi na wenzangu tunashukuru kwamba tumeumbwa wanaume. Ingekuwa na sisi wanawake tunabeba mimba miezi 9, sijui ingekuwaje. Siku moja nilimpeleka mke wangu kwenda kuzaa katika hospitali fulani. Saa 9 usiku alfajiri, uchungu umefika. Nikafika, nikaweka gari pembeni, nikawa nimekaa tu naangalia mazingira ya pale hospitali. Basi muda niliofika mimi, ikawa watu mbalimbali, gari zinakuja tu, wanawake, kila mmoja anatembea mwendo wake wa aina yake. Mwingine amekamata huku, mwingine amekamata kichwa, mwingine kanga ameweka juu ya kichwa, mwingine nguo zile zinaanguka, hana habari, analia kelele. Naona aina mbalimbali, mimi niko pale natizama, nasema alhamdulillah, Mungu amejalia sisi ni wanaume. Ingekuwa wanawake ingekuwaje? Na mimi napelekwa pale sasa ingekuwaje? Mambo makubwa, tuseme alhamdulillah. Lakini pia kila mmoja Mungu anampa fadhila zake. Alhamdulillah, baada ya wewe kumbeba mtoto huyo wahnan ala wahn, lakini huku kuna thamani kubwa umeipata. Mara nyingine unaona mwanamke anakula udongo, mchanga, matope, vitu vingine wala havina, mtu anakula vipi? Mazingira yamebadilika. Na wanaume tukiona wanawake wajawazito tuwastahimilie, kwa sababu kuna mabadiliko mpaka ya tabia. Mara nyingine anakuwa mkali, na ukiona amekuwa mkali basi we usiwe mkali. Mimi nimehukumu baadhi ya kesi za ajabu, kesi za wanawake na wanaume, ajabu ajabu. Ukija ukigundua, unaona kumbe mke wake alikuwa mjamzito. Wametimuana, wamefukuzana, wamepigana, imekuwa rabsha kubwa. Mume hajui kama huyu sasa anaingia katika wakati wa mabadiliko. Anatakiwa mume amsome mke wake, akiona mbona huyu ameanza kuwa mkali mkali, huyu lazima itakuwa kuna mabadiliko fulani, mjamzito. Mara nyingine anaweza kunyanyua mkono akakupiga. Mara nyingine anaweza kukwambia usinikaribie kwa sababu unanuka sana. Mara nyingine anaweza kukwambia usitoke, sitaki utoke. Yaani vitu vingi vya ajabu ajabu vinatokezea. Ni wajibu kwa wanaume wawe wanavisoma vitu hivyo. Na mara nyingine hao hao wanaume wanabadilika mkewe akiwa na mimba. Sasa mimba kabeba mwingine, yeye anabadilika, yeye anaanza yeye kuwa mkali, yule mke maskini. Sasa hii inatakiwa vile vile ichungwe katika wakati huo, kwa sababu kuna kiumbe kinakuja na hicho kiumbe kiandaliwe mazingira mazuri. Ukishazaa sasa na uchungu wa kuzaa nao mbali, wahnan ala wahn, umembeba tabu juu ya tabu, na wakati wa kuzaa shida vile vile. Alafu anatokezea mtoto hana adabu, anakuita mama kwa jina lako, we Mariamu we, anakuita anakukata jina kama we si chochote si lolote. Anatokea mtu anakutukana hasa, mama we huna akili, mimi najua huna akili, mwanamke we sijui imekuwaje, mimi kupata mama kama we bahati mbaya sana, mie sijui vipi mpaka nikazaliwa na watu kama nyie, watu wa shamba wa shamba hivi, mmekuwa hamna maendeleo yoyote. Angalia sura yako na sura yangu, angalia, yani natokezea hawa watoto hawa ni wajinga kupita kiasi, kwa sababu hawajaijua thamani ambayo wala hukuthaminiwa na binadamu, umethaminiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi inafika wakati mtu lazima akae aitizame hali halisi ya mzazi wake, atizame mzazi anapompa malezi na maelekezo, kwa sababu wewe huyu amekuzaa, wewe huyu ndiye aliyekuweka katika tumbo lake kwa muda huo wote, tabu zote akipata yeye, anakesha kwa sababu wewe unamsumbua huko, unapiga miguu katika tumbo lile kama huna akili, kama mwenda wazimu, na yeye anacheka, anafurahi kwa sababu anaona uko hai. Ukiwa umetulia anahangaika, anaona kumekuwa nini huko tumboni, mbona mtoto ametulia. Yote haya anakufanyia wewe. Na ukija ukiwa mtoto unasumbua kwa maswali mengi, unamfanyia kila, unakojoa, unamfanyia vitu vya ajabu katika miguu yake, na yeye anafurahi, anafanya vitu hivyo kwa furaha. Na mara nyingine maswali, ukishaanza kuzungumza maswali hayo kwa hayo. Baba mmoja alikaa karibu na mtoto wake mkubwa miaka 30, mtoto wake anasoma gazeti. Mara akapita ndege, baba akamuuliza mwanawe, Mwanangu, nini ile? Mtoto akamtizama baba, jamaa mzee hajui ndege mpaka sasa hivi. Baba, ndege yule. Nasoma gazeti yake. Baba akamuuliza tena baada ya dakika 5, mwanangu, nini yule? Mtoto kakunja gazeti. Baba, ndege yule, mimi nakwambia yule ndege. Kaendelea kusoma. Mara ya tatu kauliza, mwanangu, nini yule? Baba, nini wewe huna akili? Ile ndege mara ngapi nikwambie? Baba akaondoka pale, kaenda nyumbani ndani, akachukua diary yake, notebook. Ameandika story katika ile notebook. Mzee na miaka 80, 85, ameandika story. Akamwambia mwanawe, hebu soma hii story hapo, acha kusoma gazeti. Akasoma. Asema miaka 30 iliyopita, kama 28 hivi, nilikuwa katika bustani la nyumba yangu na mwana wangu fulani, yani huyu anayesoma gazeti. Alitokea ndege, mwanangu aliniuliza maswali 23 juu ya ndege yule, na yote nilimjibu bila kuchoka, na huku nikifurahi kwa sababu ameanza kuuliza. Yule mtoto akaona haya. Sasa mwanangu, mimi uliniuliza kuhusu ndege maswali 23, yote nilikujibu. Leo mimi nakuuliza mara tatu tu, unaniambia mimi sina akili. Wazazi wetu hao walitulea tukiwa wadogo, wakanu yatamannauna lana albaqa, na walikuwa wanatamani tubaki hai, lakini sisi tunawalea wakiwa watu wazima, wanatamanna lahumul fana, na tunatamani watakufa lini tupumzike. Mtu ana mzazi mgonjwa nyumbani, unaona anahangaika, lakini uko nje, mechoka wallahi, niko taabani, sijui kizere hiki kitakufa lini nipumzike nami. Shida juu ya shida, lakini thamani yako ni kubwa. Na mtu anapomlea mzazi wake mpaka akamhitimisha akamzika, pepo inamsubiri, kwa sababu aljanna asema tahta aqdami lummahat, pepo iko chini ya nyayo za akina mama. Pepo iko karibu na wewe, pepo inakusubiri ikiwa wewe ulijua fadhila za wazee wako wawili. Ndio maana Allah akasema, imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Wakiwa wakubwa watu wazima, uheshimu, hata usiwaambie nusu ya neno ambalo halina maana, hata ile kuguna, mwanangu njo, usiseme, nenda wasikilize, tii, na waambie kila mara, ya Rabbi warehemu wazee wangu kama walivyonilea mimi nikiwa mdogo. Mtizame Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, Rabbi ighfir li waliman waliwalidayya, ya Rab nisamee dhambi zangu na wazazi wangu wawili. Rabbi ighfir li waliwalidayya waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'minina walmu'minat wala tazidi dhalimina illa tabara. Anawakumbuka wazazi wake walimraise, wakamlea, wakamfanyia vitu. Wewe unatakiwa uwashukuru wazee wako kwa sababu walikulea. Malezi ni muhimu sana. Sasa malezi ambayo tunaambiwa tuwalee watoto wamjue Mungu, wamjue Mtume, hayo ndo malezi bora ya mwanzo. Sio unamlea mtoto Kifaransa, unamlea Kizungu, unamlea Kimagharibi, mavazi yake ya Kimagharibi, mavazi ya Kiislamu hutaki kumzoesha. Mtoto hajui nini maana ya sala, mtoto hajui nini maana ya Qur'an. Nyumba ya Muislamu hakuna hata Qur'an. Kama mfano wa yule bwana alikuwa na jirani yake, kila akifika nyumbani jirani yake ghorofa ya pili, music aina mbalimbali inadunda kila wakati, nyumba inadunda music. Anamwambia jirani, punguza kidogo, sisi wengine hatupendi hivyo vitu. Yule bwana anamwambia, bwana, kuna uhuru siku hizi, kila mmoja anafanya kila anachopenda, huria, freedom. Basi yule bwana hana la kusema, anarudi mnyonge, nyumba inatekeseka, inatetemeka kwa music. Pale pale kuna siku alipokuwa anakuja nyumbani, mgeni yule bwana jirani anasikia kilio juu ya majirani pale. Kufika akauliza kuna nini? Watoto wakamwambia na mama, Baba yetu yuko katika sakaratil maut, anaumwa sana na roho naona kama itatoka, lakini pembeni huko wamewasha system music inalia vile vile, na baba yao mgonjwa, roho inataka kutoka. Yule jirani akamwambia, basi zimeni hivi vitu, wakati wake wa mwisho huu, angalau wekeni CD ya Qur'anul Karim, somwe angalau sura hapa, apate angalau ile mwisho mwisho kusikia hii aya za Qur'an zinasomwa. Wale wakamwambia jirani, tunakuomba tuletee kaseti basi au CD ya Qur'an kwa sababu hapa kwetu hakuna. Jirani akashuka chini kwake akaenda akawapa CD ya Qur'an. Kuwapa, wameweka hiyo, wametoa music, wameweka CD ya Qur'an. Ilipowekwa CD ya Qur'ani, yule bwana akapata fahamu, anaambia toa hiyo, toa, wekeni ile ile ya mwanzo, toa Qur'an, la utiqu lahu samaa, siwezi kusikia hivyo vitu. Hakuzoea, sivyo vitu alivyolelewa navyo, havina maana kwake. Huyo kazoea vitu vingine. Wale watoto wanatoa, wanamwekea music yake, reggae zake, Bob Marley anaimba na vitu vingine. Anaondoka katika hii dunia katika njia mbovu kabisa. Leo nyumba za Uislamu zipo zisizokuwa mashaf hamna, CD za Qur'an hamna, CD za mawaidha hamna. Yeye CD zake za Taarab music, Lingala music, Congo music na Faransa na kila aina ya CD. Yeye ni mtu amebobea katika fani ya music, lakini hakuna kitu cha kheri hata kimoja. Ndugu yangu, hii dunia tunapita njia, maisha hayana dhamana. Kesho watu watasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umeweka nini athari yako katika mambo ya kheri? Hakuna. Kwa hiyo unatakiwa kumlea mtoto katika mazingira ya kufahamu dini yake, umlee mtoto katika mazingira ya kufahamu Mtume na sunna zake, umlee mtoto katika mazingira ya kujua thamani ya watu wengine, awaheshimu watu wa karibu katika rahim, katika koo, katika familia. Kuna baadhi ya watoto wanamheshimu baba peke yake aliyewazaa na wanamheshimu mama peke yake, lakini hawana habari juu ya ami, hawana habari juu ya babu, hawana habari juu ya ndugu, hawana habari juu ya jadda bibi, hawana habari juu ya khali mjomba, hawana habari juu ya shangazi, hawana habari juu ya mama mdogo. Hawa wote hawana thamani. Yeye anayemjua ni mama yake tu aliyemzaa, na hili ni kosa kubwa. Akiamrishwa kitu na mama mdogo, akiona huyu ananiambia nini? Kwani umenizaa wewe? Wewe unaniambia nini? Mi mwanao. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amu rajul abuhu, ami ya mtu ni baba yake, na vile vile ni kama mjomba, ni kama mama vile vile, wote ni ndugu wale, wote wana heshima. Sasa umuheshimu kweli katika daraja, anakuja mama, anakuja baba, wanakuja familia nyingine hapo, akina babu, bibi, shangazi, mjomba, wote watu wako, na wale walokuwa yarbituka bikalimati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul, kwa sababu kuna rahimul am na rahimul khassa, kuna koo au familia special na familia general. Rahimul khassa ni familia yako hiyo iliyokuwa inaanza baba na mama na ndugu kama wajomba na watu wengine. Rahimul amma ni ya wale ambao ni ndugu zako katika dini, ile ni rahim vile vile. Kila mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ana haki zake kwako wewe. Sio na heshimu familia yako nyumbani tu, watu wengine huwa na heshima, na watu wengine binadamu wote unatakiwa uwe nao heshima. Na ndio maana usimdharau mtu kwa sababu labda ya cheo chako, kwa sababu ya thamani yako, kwa sababu ya biashara zako, kwa sababu ya kitu chochote kingine. Huenda ikawa wale unaodharau wao ni bora kuliko wewe. Na ndio maana Suratul Hujurat imetufundisha ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu alfusuq ba'da aliman waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Wasiwadharau watu kuwadharau wengine, huenda wadharauliwa wakawa bora kuliko wale wenye kudharau. Wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine, huenda wanawake wenye kudharauliwa wakawa bora mbele ya Allah kuliko wenye kudharau. Kwa hiyo msiwe na tabia ya dharau, muwe na heshima kwa kila mtu, kwa sababu heshima, akhlaq Ndicho kitu chombo cha mwanzo kwa mtu mstaarabu anayejua utu. Asiyejua akhlaq na heshima, huyo hana utu katika dunia hii. Watukufu mama zangu, baada ya kumlea mtoto, Sayyidina Sufyanu Thauri ameweka mikakati mizuri katika kulea watoto. Akasema, laibhu sab'an, cheza na mtoto wako kwa muda wa miaka 7. Adibhu sab'an, mpe adabu kwa muda wa miaka 7. Sahibhu sab'an, mpe musahaba, andamana naye, mfundishe majukumu madogo madogo kwa muda wa miaka 7. Yani miaka 24, miaka 21, afwan. Sab'an fa sab'an fa sab'an, miaka 21 hii ambayo inakuwa inatosha kabisa kuwa mtu ameshaleleka, imegawika katika mara tatu. Miaka 7 ya mwanzo mulaaba. Mulaaba ni mchezo, na ndio maana watoto wa Kiislamu wanatakiwa pia wacheze nyumbani, waekee mazingira ya michezo, wanunulie mpira wa kupiga huku na huku, wanunulie kitu cha kufanya mchezo, kwa sababu wanahitaji kufanya mchezo. Na vile vile hii ni miaka ya mwanzo uonyeshe upendo wako kwa watoto, wakuzoee, wakupende, kwa sababu watoto wanapenda kucheza. Ikifika miaka 7 mengine anasema adibhu saba, mtie adabu, yani mfundishe adabu, msomeshe. Na ndio Mtume akasema katika hadithi maarufu, muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'i, waamrisheni watoto wasali, wafundishe sala hapo wakiwa na umri wa miaka 7. Ndio maana watoto wengine wanajua kusali mapema, kwa sababu nyumbani wanamuona mama anasali, wanaona baba anasali, akimwona naye anakwenda ana join, anaingia katika sala, unaona anarukuu, anasujudu, kwa sababu ni vitu vipo nyumbani. Hao ni ajabu akiona mtu anasali. Na mahala popote Waislamu wanatakiwa wasali, waangalie tu ardhi ni safi, mahala ni safi. Kwa nini sisi tunaona haya kudemonstrate sala zetu mahala popote? Kama wao wanasema kuna uhuru katika dunia ya kufanya kila kitu, hata kwenye supermarket umefika wakati wa sala, tafuta sehemu, tandika, sali. Hata barabarani, hata njiani, isipotee sala. Unaona haya kuona watu wanakuona unasali, wakati wao hawaoni haya kulewa barabarani na kufanya vitu vingine, kwa sababu kuna freedom, kuna uhuru wa kufanya hivyo na uhuru wa kuabudu vile vile na kudemonstrate. Mtu asione haya wala aibu kusali mahala popote ambapo wakati wa sala utakuwa umefika, kwa sababu hiyo ndiyo Uislamu unavyotuamrisha. Ainama adrakatka sala, popote, indak tahuru, indak masjid, msikiti upo, mahala pa kusali safi na tahara ipo, kama hakuna maji kuna mchanga, fatayammamu. Lakini usiache sala, na mtoto umfundishe sala. Leo binti mpaka anapelekwa kwa mume hajui kusali, inakuwa kibarua cha yule mume. Baadaye, mke wangu, yabidi nikufundishe kusali. Sasa ameshakuwa mbuyu. Unajua mbuyu eh? Mti ule mnene, ule mbuyu na matawi haya kama mfano ya matawi madogo madogo ni tofauti. Hili tawi unaweza kulizungusha unavyopenda, ukalifanya circle au semi au triangle, ukafanya vyovyote unavyopenda, kwa sababu ni bado ni mchanga. Lakini mbuyu, nani anaweza kufanya semi circle au triangle au murabba? Ni nani anaweza kuufanya mbuyu? Haufanyiki, haufanyiki. Sasa binti ameshakomaa, ndo anaambiwa na mume sali. Huyu hata akisali, akiwa atasali kweli ni taufiki ya Allah tu, lakini akisikia mume anakuja ndo ana, uko wapi msala, uko wapi msala, anaweka msala, hodi, Allahu akbar. Nilikuwa ninasali mume wangu, nilikuwa apate kujua eti anasali. Hasali huyu kwa sababu ya Allah. Na kama atakwenda kwao mwezi mzima, miezi mitatu, miezi yote atakuwa hasali. Sababu ule utamu wa sala anafanya, lakini mwenyewe hajalelewa katika mazingira yale. Lakini unapomlea mtoto katika wakati huo, anakwenda kwa mume, anamrekebisha yeye mume wake, mume wangu mbona husali na hivi na hivi, kwa sababu mazingira na malezi yameyapata mapema. Hijab vile vile anatakiwa avae kutokea mdogo. Kuna wanawake wanatahajjab baada ya miaka 40.
Kuna wanawake wanatahajab, sio kitu kibaya baada ya kwamba labda mtu ameshaona amefanya madhambi makosa, sasa anarudi kwa Mola wake, naam, anaanza kubadilika, anatahajab, ni vizuri. Lakini sasa na yale mazoea ya kumwanzisha mtoto kutokea katika udogo ni vizuri, na ndio maana mpaka mavazi haya usiwapende kuwanunulia watoto mavazi ya kiume kiume, kwa sababu anakulia hivyo, hata akiwa mkubwa tena yeye anataka tu yale yale mavazi ya kiume kiume, mavazi ya kike kike hataki, hapendi, kwa sababu hakuzoea. Mzoeshe vile vitu vya mazingira yake. Baadaye ikifika miaka 14 sasa muswahaba, swahibhu sab'a, muonyeshe shughuli zako. Mi mama yako, shughuli zangu nashona hapa. Sasa lazima na wewe nikufundishe kushona. Mie ni mtu wa dawa, harakati zangu na mimi nikufundishe kazi ya dawa. Mimi nafanya biashara na mimi nikuonyeshe hii biashara na mipaka yake. Wanawake pia wanafanya biashara. Sayyidatu a'mali al-ula, first business woman in the world, Sayyidatuna Khadija radhiyallahu ta'ala, akiwaajiri mpaka wanaume, na mmoja alikuwa Mtume Muhammad anafanya biashara yake, na unamuonyesha njia za kutafuta riziki ya halal, mambo ya halal, awe anakuwa unampa majukumu, akili inafunguka, unamlea. Akifika miaka 21 tusallim al-amri lillah. Unasema hapa ndio maana anakuja baadaye mtoto ameshakuwa na mvi nyeupe, lakini bado unamuona mutii kwa wazazi wake, kwa sababu amepata malezi bora. Akiambiwa njoo, anakuja kwa idhilali kubwa. Unasemaje baba? Unasemaje mama? Yuko tayari hata kutiwa adabu na wazee wake katika age kama hiyo. Hao ni kitu chochote. Lakini kama hakupata malezi haya, kwambia baba, mimi sasa nimeshakuwa mtu mzima, habari ya kuhamaki hamaki mbele yangu uache tena, wewe na huyo mke wako nitakutieni adabu siku moja hapa, mtatambua mimi nani. Hamjui mimi siku hizi nimekuwa crazy, mimi siku hizi nimekuwa mtu mwingine. Yani mtoto huyu hakupata yale mafunzo uliyompa, yanakurudia mwenyewe, kwa sababu mtu anavuna alichopanda. Mtu anavuna kile alichokwenda shambani kukipanda. Kwa hawa watoto wetu wanavyotutukana, tumetaka wenyewe tutukane. Mengine ni mitihani kweli, mengine ni mitihani, tumejitahidi kweli, mengine tunajitahidi kulea, tunajitahidi kufanya kila aina ya malezi bora, lakini nature is stronger than nurture. Huko nje kuna walimu wengine wazuri kuliko hawa tuliokuwa nao majumbani, baba na mama. Mtoto anaona bora afuate walimu hao wengine huko, mazingira huko wanamfundisha, we kazi yako kukaa tu na wazee wako kusikiliza wanasema nini, twende huko, achana na hao masanamu wawili, twende huku tuangalie huko. Anaanza kupata taalimu nyingine huku, mzee amejitahidi, lakini kule mwingine anabomoa. Na mshairi anasema mata yablughu albunyanu yawman tamama idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu, litafikaje jengo kutimia ikiwa wewe unajenga na kuna mwingine anakuja anabomoa. Ndugu zangu kina mama, sitaki niwachoshe sana. Nilichokizungumza nimechukua muda mrefu, na mara nyingine mna shughuli nyingi, mna kazi nyingi, na mara nyingine akili inatoka katika sehemu. Ni kama kile kisa cha shekhe alipokuwa anazungumza nyumbani, anazungumza msikitini, mambo ya mawaidha ya pepo, pepo nzuri, pepo kuna wanawake wazuri, pepo kuna mito, pepo kuna hii. Akawauliza watu wote, nani na nani anataka kwenda peponi? Watu wote wakanyanyua mikono. Kama ndio hivyo ulivyoisimulia, sote tunataka kwenda peponi. Lakini mtu mmoja hajanyanyua mkono. Watu wakashangaa, wewe hutaki kwenda peponi? Kheri zote hizi. Shekhe akazungumza moto na ghasia za moto, vyakula vya watu wa motoni, maji ya moto, zabani ya tu. Mwisho ni nani na nani hataki kwenda motoni? Watu wakanyanyua mikono, sote hatutaki kwenda. Yule bwana hajanyanyua mkono kwenda peponi, hakunyanyua, na peponi motoni pia hakunyanyua. Sasa akashangaa shekhe, kaambia huyu mwenzenu, hebu muulizeni, peponi hataki kwenda, motoni hataki kwenda, anataka kwenda wapi? Hebu muulizeni. Wakamuuliza, akasema mimi nataka kwenda nyumbani, nishachoka. Shekhe anazungumza tu, anazungumza, sitaki pepo wala moto, nataka nyumbani, kuna mambo yangu muhimu huko yanapita. Sasa asije akawa yupo mtu hapa anataka kwenda nyumbani, anaona khutba imekuwa refu sana, na mimi nishamaliza inshallah.
Dakika zingali dakika zingali maswala ovyo
Sema shekhe, tutoe fursa kidogo ya kuuliza maswali inshallah.
dakika zingali.
Nimefanya mukhtasar pia kwa sababu wakati wa dhuhuri tutakuwa Bwiza inshallah. Kwa hiyo tutafanya maudhui msikitini Bwiza.
Lakini ipo fursa kidogo ya kuuliza maswali mawili matatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.